Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo ameiposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Video hiyo inamwonyesha kijana wake Nasibu Junior au Tom Kaka akiwa amelala kitandani kwake. Ni moja kati ya video ambayo imezua gumzo kweli kweli baada tu ya Diamond Platnumz kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hivi ni kwa nini watoto wanapenda kulala hivi jamani? Diamond Platnumz anasema karudi nyumbani kwake kutoka kwenye mizunguko yake, amemkuta Nasibu Junior amelala hivi. Diamond baada ya kurudi usiku wa manane akitoka kwenye mizunguko yake amemkuta mtoto wake kipenzi Nasibu Junior amelala hivi. Imagine unamkuta mtoto wako amelala staili hii hapa.
Come on, bro, just go back home and look at this kid. Nigga, kitanda kote, where am I going to be sleeping at? Come on, bro. What's wrong with you? How could you sleep everywhere, bro? What is wrong with you, bro?
Na fikiria na wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo, video ambayo ameiposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini baadhi ya mashabiki wamekuja kaandika maoni yao mengi sana wakizungumza kuhusiana na video hii ambayo ameiposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Shabiki huyu hapa yeye alikuja akasema kwamba Diamond Platnumz na ubadilishe kitanda chako jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba sio watoto wote, kila mtoto ana staili yake ya kulala. Kulala kwa watoto ni tabia yake. Huyu mtoto sio mchoyo, akifanikiwa atawasaidia wengine. Naambiwa kwamba staili ambayo unamkuta mtoto amelala ndo staili ambayo inaashiria tabia yake. Oh, unaambiwa Nasibu Junior sio mchoyo, akikua atawasaidia na wenzake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanachotaka ni michezo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kulala kwa mtu ni tabia ya mtu. Lakini hata mtoto wangu ni hivi hivi kulala. Akaweka emoji za kucheka kama kitanda ni chake peke yake. Hata mtoto wake analala hivi hivi, yani ni kama kitanda kimekuwa ni cha kwake peke yake. Unakuta amejiachia kweli kweli, utafikiria analala mwenyewe na wakati kuna watu wanapaswa walale hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kama wangu kabisa, yani anakwamba kitanda ni chake peke yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ujipatie sauti nzuri za kido, achana nayo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema mtoto ana zambi, ana madeni, mvua haimtesi yeye, wai asilale kwa raha zake. Kaika emoji za kucheka. Sio kama sisi tunachoka vinywa, mvua inatuchanganya, ukilala upande mmoja ni huo huo. Mtoto hana zambi, hana deni, mvua haimchanganyi wala haimpi stress. Sio kama sisi tukilala, oh, kama ni upande huo nalala huo huo kwa sababu umechoshwa na vitu vingi. Mi mwenyewe napenda hivi, lakini sio kawaida tu, wacha ushamba wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi ndivyo watu wanasema space, jimwage wewe mwenyewe kitandani. Lakini huyu hapa mdogo wangu amelala hivyo hivyo. Lakini huyu hapa mtoto wa kiume anatakiwa kulala hivyo, waliopita JKT wanaelewa. Mtoto wa kiume inapaswa alale hivyo hivyo. Waliopita JKT watakuwa wameelewa kipindi. Hebu atia maoni yako hapo chini, sub channel yetu.